Nje ya boksi kwa kumnufaisha nani? Penalti mbili za first half refa ametunyima. Wana Simba, timu tunayo nzuri, ila tunahujumiwa na TFF na bodi ya ligi wanaoelekeza Yanga. Yanga wanafanya kujisikia pale TFF na bodi ya ligi. Hawa kina Ramadhani Kayoko wafungwa jela miaka 200.
Kama kufungwa Yanga sasa hivi hapana, watuambie.
Wanasema hata dabi ya mwisho kucheza Ramadhani Kayoko pia alitokea haya haya.
Brother, ndio kaya haya.
Kama Yanga
Ramadhani nakwambia dabi aliyochezesha Mzizima Dabi. Mzizima Dabi ya kule Mwanza, mimi nilikuwepo pale uwanjani CCM Kirumba. Angalia alivyochezesha penalty aliyonyimwa Kibu Denis Prosper, achezewa mazambi kama leo. Refa akapeta. Mnaikumbuka penalty? Mnaikumbuka?
Ya wazi kabisa.
Na baadaye Azam TV wakafanya marejeo, wakasema was clear penalty. Kama peta. Unaona leo clear penalty mbili, tatu. Referee wa mchezo anapeta. Kafanya tukio linatendeka mita 2 ambapo yeye yupo anaona by macho, by naked eyes.
Naona kabisa.
Ramadhani Kayoko anashindwa kufanya maamuzi. Ramadhani Kayoko wewe ni nani kwa nchi? Sisi tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu, wana Simba wote tuungane. Tukamshtakia Mwenyezi Mungu, tusome dua na albadili. Tumshtakie Mungu kuhusiana na Ramadhani Kayoko wa TFF yao. Huyu referee kapangwa. Yanga ndio.
Amepangwa.
Yanga wapange referee wa mechi yao.
Kama Yanga kushindwa sasa hivi kwenye nchi hii kufungwa hapana.
Kama wameandaa mkakati wa Yanga asifungwe nchi hii, watuambie.
Basi watuambie. Haiwezekani. Kwa nini wanapeleka matokeo kila siku?
Unaelewa? Kwa sababu matokeo haya yanaandaliwa.
Kama ni siku ya Yanga kufungwa waseme.
Lakini kocha wako wanaosema pia kocha wa klabu ya Simba anachelewa sana kwenye kufanya hesabu.
Sio kweli kaka. Kaka Ali, wewe ni mchambuzi mzuri sana. Hapa nimekubali, umeniambia tumecheza mpira mzuri leo. Hivi Simba leo na Simba ya mwaka jana ni sawa? Leo Simba anacheza vizuri kwa kurelax, mpira mzuri. Pasi tulizopiga leo first half zilikuwa 320. Yanga apopiga pasi 211. Ball possession ilikuwa 58 kwa 42. Sisi tumeongoza. Maana yake tumepossess mpira vizuri. Chance creation tumetengeneza tatu. Ya wazi ilikuwa ya Leonel Ateba ambaye amekosa. Unaelewa? Wao wametengeneza chance moja ambayo iligonga mwamba ikarudi, unakumbuka? Yes, maana yake tulikuwa bora tactically kushinda wao. Isipokuwa referee alikuwa sehemu ya mchezo.
TFF wanawatengenezea matokeo.
Yale matukio muhimu ya sisi kunufaika. Referee afanye maamuzi zaidi kabisa. Ramadhani Kayoko apelekwe mahakamani afungwe kifungo cha maisha. Hafai kuwepo kwenye mpira.
Haiwezekani.
Hafai.
Haiwezekani. Kwa nini anaongoza mtu huko anaona?
Katuboa sana.
Kwa hiyo mmetafsiri labda sare kwenye mchezo wa leo kwa sababu dakika za jioni kabisa ndio mnaanza.
Ana anajirudia yaya.
Hii haikuwa sare, hii ilikuwa bao tatu. Yaani mechi ilikuwa bao tatu. Alikuwa anakufa bao tatu.
Mapema.
Tena kipindi cha kwanza bao mbili, kipindi cha pili bao moja. Na kuuliza swali, umeona Kibu Denis kafanywa penalty ndani ya boksi, refa anatoa nje. Maajabu makubwa mpira haya. Maajabu makubwa mpira haya. Hata ambaye sio referee anaona kabisa ile pale ni penalty, lakini refa anatoa nje makusudi kwa sababu ameshaandaliwa bahasha. Mpira huu hujumiwa mpaka lini? Viongozi wa Simba hawezi kuongea kwa sababu wakiongea watafungiwa. Mimi Dr. Mohamed Hamisi anafungia nani? Mimi mwanachama na shabiki. Referee Kayoko tumuogopi, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine.
Kabisa.
Tunamwambia tutamsomea rubani sisi.
Itafika wakati kushinda.
Nasubiria. Tutamsomea rubani Kayoko. Ametuzoea dabi ya mwisho. Makosa haya yakafanya. Leo hatuwezi kuchambua mpira hapa, tunatoa lawama.
Mmefungwa mbele ya Arajiga.
Hatujafungwa.
Mmefungwa mbele ya Arajiga.
Sisi hatujafungwa wewe. Tumetengeneza Ramadhani Kayoko amewapa goli.
Mbona
Sisi hatujafungwa. Man of the match Ramadhani Kayoko ndio man of the match.
Dokta, sio mara ya kwanza kutoa lawama kwa Kayoko, lakini hakuna kinachobadilika.
Ni kwa sababu wenye mamlaka wamesimama.
Wanatutengenezea matokeo.
Tunamwambia Wallace Karia, tunamwambia Wilfred Kidao, tunamwambia hizo nafasi ambazo wanazo wasitumie vibaya. Wallace Karia, tunakwambia rais, mpira wa nchi huu unaharibika na unaingia gizani kwa sababu ya Uyanga ambao umetawala pale TFF. TFF umetawaliwa na Yanga. Ndio. Kuanzia TFF, kuanzia bodi ya ligi.
Wanawaogopa, yani wanafanya maamuzi kwa kuogopa.
Wanaogopa refa huyu, wamempanga.
Kama timu ya serikali watuambie sasa tuelewe.
Taarifa ninazo. Mzee wa Zakuba ninazo taarifa. Refa amepangwa.
Kama nchi hii bila Yanga haiwezekani, watu waambie.
Ilikuwa sio huyu. Kama nchi hii wamepanga Simba asifunge Yanga, watuambie. Na kama kuna wale bingwa wamemwandaa msimu huu, watuambie tujitoe kwenye ligi.
Watuambie tuelewe. Watuambie pia. Ndio. Tunaweza tuende kushiriki ligi nyingine.
Huu sio mpira, ni mpira ovyo.
Hata Kenya, hata haiwezekani. Tunaweza kushiriki.
Kayoko, huu mpira ovyo ambaye hata Ndolo Cup hawezi kuchezesha Kayoko.
Timu taasisi kubwa haiwezi kunyanyasika hivi.
Mambo ya ovyo.
Hatuwezi kunyanyasika.
Tunamwambia Karia aangalie.
Taasisi kubwa. Nchi nzima
Karia, Rais Karia angalia, Wilfred Kidao angalia, kamati zako angalia. Huyu Ramadhani Kayoko sisi hatumtaki. Tumeshalia mara nyingi, hajawahi kutusikiliza.
Kuna mpira gani mzuri waliocheza
Mambo ya ovyo kabisa. Atisi wale wa mabinti wale, Jonisi Rukai anamkumbuka. Wale kidogo wanakuwa na fair, Tatu Malongo wale unazuri. Vizuri, wacheza vizuri. Elisasi kidogo.
Sasa unaona alivyocheza dabi iliyopita. Alicheza vizuri japo na yeye alitunyonga penalti moja. Kwa hiyo kuna watu wakichezesha wanakuwa leo fair play imechezeka. Leo angalia hapa binafsi. Tumenyongwa hadharani. Ni mtu ananyongwa mbele ya mahakama ndio leo. Yaani mahakama hii hapa mahakama kuu. Mtu anamnyonga mtu mbele ya mahakama kuu na achukuliwa hatua. Ndio leo hapa. Hakuna chochote ambacho tumetuzidi Yanga. Tuna timu bora sana, tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, isipokuwa tunafungwa kwa hujuma za TFF, bodi ya ligi pamoja na Yanga ambazo wanafanya, ndicho ambacho tumetuzidi wao. Hakuna mpira hapa tu wametusha mpira, hakuna. Upupu mtupu. Na ukitaka kujua hili, isubirini Yanga. Sina kwenda kucheza group stage ya CAF Champions League. Mtaniambia.
Dokta, tukiacha hilo tukio nalo lilalamikia la mwamuzi.
Mtaniambia. Sio tukio moja, matukio mengi, matukio matatu.
Matukio mengi.
Matukio.
Penalty zimekataliwa leo.
Ni eneo gani lingine ambalo wewe unaona Yanga walikuwa bora kuliko?
Hakuna bora wote.
Hakuna leo.
Wote. Wamecheza ovyo.
Hakuna.
Tumepoteza mpira mwanzo mwisho, tumepoteza sisi.
Sawa, unakumbuka nafasi za magoli ambazo nyinyi mmetengeneza?
Nafasi tatu.
Nafasi tatu. Na mwamuzi amefanya makosa sehemu ngapi?
Maamuzi makosa amefanya makosa manne. Eneo la kwanza penalti mbili ya first half na second half penalti moja. Mpira wa ovyo sana tunafanyiwa sisi. Ila mwisho hujuma itaisha.
Sasa kwa hiyo mmekubali kwamba dabi ya 4 mfululizo mnapoteza.
Tumekubali bali wapi bwana wewe, watu Nani kakubali?
Nani amekubali?
Ramadhani Kayoko ndo kashinda. Ramadhani Kayoko kashinda. Ramadhani Kayoko ndo kashinda. Kayoko ndo kashinda. Hii sio dabi wewe bana wewe. Dabi gani? Dabi ya upumbavu hii.
Nini?
Hii mechi ya kawaida bana, dabi gani? Dabi ya ushubwana hii. Dabi ya ushubwana hii. Dabi gani?
Mwisho.
Dabi inapanga matokeo mkononi babu.
Ngapi tumetengeneza leo?
Tumetengeneza matokeo sisi.
Watani wa jadi Simba na Yanga.
Acha zako bana wewe.